Tukisema kuna kama wewe, tunainama tunainuka, tukisema wewe ni Mungu, tunainama tunainuka hakuna kama.
Inuka tukisema
In Jesus name we have worshipped.
Amen.
Katika jina la Yesu tumeabudu.
Amen.
Katika jina la Yesu tumeabudu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza tukafanya zaidi ya hapo, si ndio?
Yes.
Tunaweza tukapiga vigelegele, tunaweza tukaruka. The Bible says wacha chochote kile ambacho uko nacho na kimfanye nini?
Hallelujah. Hallelujah.
Kimsifu Bwana. So you can shout, you can scream, you can jump, you can do anything.
Hallelujah.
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 Katika jina la Yesu tumeabudu. Naomba tupige shangwe na vigelegele jioni ya leo.
Amen.
Hapana, shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka tupige makofi yako mazuri. Piga tu makofi yako polepole. Aya, chezea Yesu kwa ustaarabu kidogo. Wimbo ambao unataka kuimba unastahili tu ucheze kwa ustaarabu kidogo. Pigia Yesu makofi.
1, 2, check 1.
Ngimalomba, ngimalomba, ngimapololomba.
Hewani
Ngimalomba, ngimalomba, ngimapololomba.
hewani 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 hewani
Apako Yesu,
hewani
apako Yesu ngimapololomba.
hewani
Aya, cheza cheza kwa Wajaluo wanacheza namna hii. Cheza, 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 cheza. Wanu wadhika Yesu, Hallelujah.
Wani wadhi, wani wadhi ka Yesu, wani wadhi chamo
Yeah, wanu wadhi, wanu wadhi, wanu wadhi,
wani wadhi, wani wadhi ka Yesu, wani wadhi chamo
Yeah, wanu wadhi, wanu wadhi, Hallelujah.
wani wadhi, wani wadhi
Ka Yesu, wanu wadhi, Yeah, wanu wadhi ka Yesu.
chamo wani wadhi, wani wadhi wani wadhi chamo
Hallelujah. Hallelujah. Yeah, wanu wadhi ka Yesu, wanu wadhi,
wani wadhi, wani wadhi ka Yesu, wani wadhi chamo
Yeah, wanu wadhi, wanu wadhi, Hallelujah.
wani wadhi, wani wadhi wani wadhi chamo
Ka Yesu, Yeah, wanu wadhi, wanu wadhi, Hallelujah.
wani wadhi, wani wadhi ka Yesu, wani wadhi chamo
Yeah, wanu wadhi, wanu wadhi, Hallelujah.
wani wadhi, Saleni wara nono
Ni wara lolo.
Saleni wara nono
Twende, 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 twende. Aya, twende. Taya, taya, taya. Twende, twende. Taya, taya, taya. Wewe, wewe. Taya, taya, Aye, taya,
taya. taya, taya.
Ni wara lolo.
Saleni wara nono.
Ni wara lolo.
Saleni wara nono.
Cheza, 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 twende. Kanyaga Kijaluo kabisa, twende. Ai, Wajaluo, erokamano ahinya. Ah, Okulo, Jehova, Okulo. Okulo, Jehova, Okulo, Okulo ke Baba. Jehova, Okulo ni Baba. Okulo Jehova. Jehova, Okulo ni Baba. Aya, twende, twende, twende. Kanyaga. Ayo, Okulo Jehova. Jehova. Okulo Jehova. Ai, Okulo Jehova. Ai, Okulo Jehova. Aya, apako, apako chachie, kibade, rundo, rundo, rundo. Nyo, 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 nyo. Aya, twende, apako chachie, kibade, rundo, rundo, rundo. Aya. Apako jachie, kibade. Ai. Lege, lege. Inua mikono kwa Yesu. Chitu, chitu. Ai. Yesu atukuzwe. Watu wa Central. Central tuko. Central tuko.
Tuko.
Central tuko.
Tuko.
Hallelujah.
Yeah. Kulio. Weko. Neke. Neke mani. Dodie. Neke dodie. Dodie.
Kuna mtu amepoteza. Kama umepoteza ni ya cream, kitambaa. Twende sasa.
Ngai wakwa.
Hallelujah.
Amen.
Niko twende, niko twende. Gaiwa kwa gaiwa kwa e.
Gaiwa kwa wewe magegania.
Aye
Gaiwa kwa gaiwa kwa. Gaiwa kwa wewe magegania.
E gaiwa kwa gaiwa kwa e.
Gaiwa kwa wewe magegania.
Aye.
Gaiwa kwa gaiwa kwa.
Twende.
Gaiwa kwa wewe magegania.
E gaiwa kwa gaiwa kwa e.
Gaiwa kwa wewe magegania.
Ngoja. Simama tu hivyo kidogo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Iko sawa? Kuna watu wa Kilgoris. Kuna watu wa Kilgoris kweli, wa Masai. Kuna wa Masai? Eh? Ah, kama hakuna wa Masai tuna skip. Twende wapi? Eh? Kisii. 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 Enchirigoika, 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 enchirigoika igenderere. Enchirigoika. Enchirigoika, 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 enchirigoika igenderere. Enchirigoika, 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 enchirigoika igenderere. Ai! Igende Kitale, igende Nairobi, enchirigoika, enchirigoika igenderere. Ai! Igende Nyang'ori, igende Uganda, enchirigoika, enchirigoika igenderere. Enchirigoika, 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 enchirigoika igenderere. Kisii. Ayo, Wakisii, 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 Wakisii. Wamito. Hey! Jesus is a mighty God.
He's a mighty
Jesus is a mighty God.
He's a mighty
Jesus is a mighty God.
He's a mighty
Jehovah is a mighty God.
He's a mighty
Jesus is a mighty God.
He's a mighty
More than is a mighty God.
He's a mighty
Everybody bow before him.
He's a mighty
Everybody bow before him.
He's a mighty
All the women bow before him.
He's a mighty
All the women bow before him.
He's a mighty
Mama Kenya bow before him.
He's a mighty
Mama Kenya bow before him.
He's a mighty
Wageni wetu bow before him.
He's a mighty
Wageni wetu bow before him.
He's a mighty
Kila mtu bow before him.
He's a mighty
Kila mtu bow before him.
He's a mighty
Jesus is a mighty God.
He's a mighty
Jesus is a mighty God.
He's a mighty God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante, niruhusu kwa sababu muda wetu umeenda, niweze kuleta mnenaji tuweze kusikia lile ambalo Mungu ametuandalia kwa ajili ya jioni ya leo. Dada yetu Jovlet amekuwa ni dada, my relative, na tunashukuru Mungu juu ya neema kubwa iliyo juu yake na vile Mungu anamtumia kwa njia spesheli kwa ajili ya kutimiza makusudio yake ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo nisaidie kwa shangwe na vigelegele tulete Reverend Jovlet katika madhabahu haya. Karibu mtumishi, karibu servant of God. Thank you. Karibu servant of God. We love you. We love you, mama. We love you, our sister. We love you.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Kwani mmechoka? Kwani mmeshiba sana? Ama bado mmefungwa? Leo tutafunguliwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm talking to the wailers of the kingdom.
Ninawazungumzia waombolezaji wa kifalme.
Of the kingdom of God.
Wa kifalme ya Mungu.
I hope tomorrow
Nadhani kesho
my relative will give me some minutes.
Yule mtu wangu wa nyumbani atanipa dakika nyingine.
And I'll finish the sermon for today.
Na nitamalizia ujumbe wa leo.
Because the mamas who went home,
kwa sababu ya kina mama walioenda nyumbani,
they said that I should not finish it tonight.
Walisema nisimalize usiku wa leo.
That I finish it tomorrow.
Ati nimalize kesho.
That's how they begged.
Hivyo ndio waliomba.
So tonight I'm going to talk something else.
Usiku wa leo naenda kuzungumzia jambo lingine.
Praise the Lord.
Amen.
This is Jovret Tukahirwa Owere.
Anaitwa Jovret vile amesema,
the daughter of the kingdom.
Binti wa kifalme.
Na ninajivunia kuwa mmoja wa wale wa mama wa this generation.
Amen. Hallelujah. Amen.
Wangapi mnajivunia kama mimi? Utatoka hapo ukitembea kwa herufi kubwa.
Amen.
Hallelujah. You will leave this place when you're free.
Utatoka hapa kama uko huru.
Because this is a night of deliverance.
Maana usiku ni wa ukombozi.
There is no way you will wait for the nation.
Hamuna njia Utaombolezea taifa.
You will wait for the neighbor
Utaombolezea jirani wakati umefungwa.
when you're bound. I will speak in a few minutes,
Nitazungumza kwa dakika chache,
but in a powerful way.
lakini katika njia ya nguvu.
And I will meet every heart of every woman.
Na nitagusa kila moyo wa dada mahali hapa.
So you will either discover
Pengine utagundua
whether you are in prison
pengine uko katika gereza
and which level of prison you are in.
na kiwango gani ya gereza uko ndani.
Do you know that you can be in prison
Je, unajua unaweza kuwa gerezani pasipo kujua uko gerezani?
without knowing that you are in prison? I was in prison for many years.
Nilikuwa gerezani kwa muda mrefu.
Even when I was ministering,
Hata wakati nilikuwa na hudumu,
I never knew that I was a prisoner.
sikujua mimi ni mfungwa.
And I could not be effective.
Na hivyo sikuwa na hali ya kufanya chochote, uwezo wa kufanya chochote.
I could not be effective.
Mimi singeweza kutenda lolote.
Most of you who saw me when I was young
Wengi wenyu waliniona nikingali msichana mdogo.
and who are seeing me today,
Yule anayeniona leo, mimi ni mtu wa utofauti.
I'm a different person. And friends, knowledge is power.
Na marafiki, kupata elimu ni nguvu.
The Bible says when you get knowledge,
Biblia inasema ukipata maarifa utakombolewa, utaweza kuponyoka.
you'll be delivered. You will escape. Praise the Lord.
Amen.
I am just going to read you 5 verses or 6.
Naenda tu kusoma mistari 6 ama 5.
And we shall meditate on those ones.
Alafu tutaweza kutembea kwa hiyo.
Can we go to the book of Luke?
Twende kitabu cha Luka.
The Gospel of Luke.
Injili yake Luka.
Chapter 17.
Mlango wa 17.
Verse 1 to 6.
Mstari wa kwanza na 6.
Luke chapter 17.
Luka mlango wa 17.
If we are talking about wailers.
Nazungumzia wanaoomboleza.
Wailers.
Wale wanaoomboleza.
Who are going to go home.
Ambao wanaenda nyumbani.
And you rescue your children.
Na utaokoa watoto wako.
Luke chapter 17, you can read for us.
Luka mlango wa 17.
I will be using you now. Read.
Tasoma kwa uwezo wa Mungu. Luka 17, tasoma mistari michache na Mungu atatubariki.
Verse 1 to 6.
Kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6.
Neno la Mungu linasema, akawaambia wanafunzi wake,
Akawaambia wanafunzi wake,
makwazo hayana budi kuja,
makwazo
hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule
hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule
ambaye yaja kwa sababu yake.
ambaye yaja kwa sababu yake.
Ingamfaa zaidi mtu huyo jiwe la
Pole pole na. Mnasikia maneno?
Amen.
Ndiposa kuna wazungu. I will read for you. Soma.
Neno la Mungu linasema, akawaambia wanafunzi wake.
Akaambia nani?
Wanafunzi wake.
Wa nani?
Wanafunzi wake.
Nani?
Wanafunzi wake.
Wanafunzi wake. Wewe ni mwanafunzi wake?
Are you his student?
Are you his disciple? This was not a message for the sinners.
Je, wewe ni mwanafunzi wake? Haikuwa ujumbe wa tenda dhambi.
It was not the message for the drunkards.
Haikuwa ujumbe wa walevi.
It was not the message for the marketplace.
Haikuwa ujumbe sehemu za sokoni.
It was for the in-house.
Ilikuwa ni kwa nyumba ya ndani.
In-house.
Ile nyumba ya ndani.
The disciples.
Wanafunzi.
The followers.
Wale wafuasi.
When we talk about wailing,
Tunapozungumzia kuomboleza, Sio tu kulia.
it is not just crying. There must be a reason
Lazima pawe na sababu ambayo inakufanya ulie,
that makes you to cry, which is not forced,
ambaye hailazimishwi.
But you look at yourself, you say enough
Lakini unajitazama, unasema imetosha, Imetosha, imetosha.
is enough. Enough is enough.
Imetosha, Imetosha.
And the message tonight is enough
Na ujumbe wa usiku wa leo ni kwamba imetosha, Imetosha.
is enough. Are you tired of prison?
Je, umechoka na gereza?
Are you tired of being a prisoner?
Umechoka kuwa mfungwa?
Enough is enough.
Imetosha, imetosha.
Can you read?
Tasoma. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja,
Akawaambia wanafunzi makwazo
hayana budi,
hayana budi kuja.
Lakini ole wake mtu yule, ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake, yaja kwa sababu yake.
Lakini ole wake ambaye hayo makwazo
Aha.
Offense will come,
Makwazo yatakuja,
but woe unto you
lakini ole wake
where the offense comes from.
ambaye makwazo yamjia.
Now listen to the next verse.
Tunaenda kwa mstari mwingine.
The next verse.
Mstari wa pili, neno la Mungu linasema, ingemfaa zaidi mtu huyo,
Ingepaza, huyo ni Mungu sasa anasema.
Ingemfaa
Ingepaza mtu huyo mwenye ameleta makwazo. Ingepaza. Kuna gharama.
Hallelujah. There is a price.
Ingepaza mtu huyo. Kumbuka hii ni maneno ya watu wa ndani, ya watu wa kanisa, ya Wakristo waliooshwa na damu, walionunua na Yesu.
Remember, this is something for the people that are in the inner place. The Christians who have been redeemed by the blood of Christ.
The disciples.
Wanafunzi.
Makwazo itakuwa. Ambia jirani makwazo itakuwa.
Makwazo yatakuwa.
Ambia jirani makwazo itakuwa.
Makwazo yatakuwa.
Niko hapa 20 minutes. Makwazo itakuwa. Lakini hiyo makwazo mahali penye tatoka. Na huyo mwenye analeta makwazo, ingefanyikaje?
And him that has, that person that has brought frustration, what will happen to this person? Aha. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake, akatupwe baharini,
Ingepasa huyu mtu jiwe la kusagiwa lifungwe shingoni mwake,
Kuliko amkoseshe mmojawapo wa wadogo hawa.
Kuliko fanya nini?
Kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa.
Tafakari hiyo. Nataka iingie.
Can you think about that? I want it to enter so that I can bring another.
Ndio nilete ingine. Huwezi kumeza meza meza.
You do not just swallow everything.
Unaweka jiko moja, unatafuna.
You put one spoon, you chew it fast.
Na ukitafuna unafunga macho.
And when you chew, you close your eyes.
Ukihisi utamu wa chakula yenye umeweka.
And you feel the flavor of the food.
Sometimes unasema hakuna chumvi.
Some other times you'll say there is no salt.
Muniongeze chumvi.
Add me some more salt.
Sometimes unataka pilipili.
Sometimes you want some pepper.
Kwa kuwa umetafuna.
Because you have chewed the food.
Makwazo yatakuwa kanisa.
There shall be troubles that will come.
Lakini mahali makwazo yanatoka,
But where they are coming from, there is a price.
kuna gharama. Mungu anasema huyo mtu
God is saying that person, there's a stone could be tied round about his neck and be casted inside waters.
angewekwa jiwe kwa shingo, adumbukizwe ndani ya baharini. Endelea. The second verse.
Mstari wa pili. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa.
Kuliko kumkosesha mmoja wao.
Mmojawapo wa wadogo hawa.
Aya. Twende kwa mstari mwingine.
Number 3. Jilindeni kama
Jilindeni nyinyi wa Kristo. Jilindeni wa mama wa kuomboleza. Jilindeni wewe mchungaji. Jilindeni wewe mke wa mchungaji.
Yes, be careful.
Jilindeni wewe Mama D. Jilinde. Jilinde wewe.
Take care of yourself as a mother.
Continue. Continue.
Anybody else. Jilindeni kama ndugu yako akikosa,
Jilinde kama ndugu yako akikosa,
muonye, akitubu msamehe.
muonye. Umesikia? Nataka tusikie hayo maneno vizuri.
I want you to hear these words very carefully.
Jionye wewe mama. Kama wewe ni muombelezi, kama wewe you are wailer, kama wewe ni mama wa kuwail kwa kanisa la Mungu, kama ni wewe wa kuwail kwa ajili ya watoto wako, kama ni wewe wa kuwail kwa ajili ya mzee wako, jilinde.
If you are a wailer, if you are a wailer, if you are a woman that wails in the church, if you are a woman to wail about your children, if you are a woman that wails because of your husband, you need to take care of yourself.
Usikuwe ni wewe ulileta
Because let it not be you
who offended?
that will bring some offense.
Who offended your husband?
Aliyemkosea mume wake
And your husband is in prison.
na mume wako yuko jela.
Do you know why he's in prison?
Unajua ni kwa nini yuko gerezani?
When you offended him,
Kwa sababu ulipomkosea
he became bitter
alikuwa na uchungu
and he entered prison.
na akaingia gerezani.
And God says that kind of person
Na Biblia inasema mtu kama huyu anafaa jiwe likawekezwe kwenye shingo na akazamishwe majini.
is worthy to put a stone. But he says, watch out for yourselves.
Lakini anasema jiangalieni,
If somebody does wrong,
kama mtu anafanya kosa, mrekebishe, mkemee.
correct him. Pastor says, rebuke him. Ukiona nimevaa vibaya,
If you say I have dressed indecently, do not talk about me.
usiongee, nikemee.
Just rebuke me.
It's biblical.
Ni kibibilia.
Ni kibibilia.
It is biblical.
Ukisengenya, umeingia dhambi, umeingia jela.
If you're backbiter, you have entered into sin. You are in the prison.
Lakini ukiona niko na shida, nikemee.
But when you say I have a problem, just rebuke me or correct me.
Siku moja Petro akaenda mahali kuhubiri Injili,
One day, tomorrow, I will go somewhere and preach the gospel.
akaenda na Barnabas na akaanza kuhubiri Injili ya compromise.
And he went with Barnabas. And he started preaching the gospel of compromise.
Ya kucompromise.
The gospel of compromise.
Paulo akamsikia na akamwambia wewe ni Myahudi.
And Paul heard of him. And he told him, you are a Jew.
Ulitumwa uhubiri injili hii, lakini wewe umeanza kucompromise.
You need to preach this gospel. But you have decided to compromise.
Akamkemea, na vile alimkemea, Biblia inasema ya kwamba alikomboa Barnabas mwenye alikuwa anaenda kupotea.
And he rebuked the person. You rebuked. The Bible says he redeemed Barnabas that was about to get lost.
Mwenye alikuwa anaenda kupotea.
That was about to get lost.
Usipokemea dadako
If you do not rebuke or correct your sister in love,
kwa upendo, wengine watapotea.
some will get lost.
Barnabas alikuwa aenda potee, lakini kwa kuwa Paulo alimkosoa, akamcorrect, wakatembea vizuri.
Barnabas was about to get lost. But because Paul corrected him, he corrected him. And they walked well.
Hata Barnabas akarudi kwa laini.
And Barnabas got into the line.
It's biblical to rebuke.
Ni kibibilia kukosoa.
And the Bible says, na akitubu
Na Biblia yasema, and when this person repents, forgive them.
msamehe. Kanisa la Bwana ni gonjwa.
Church of God, it is on a sick bed.
The families are sick.
Familia yana magonjwa.
The church is sick.
Kanisa lina ugonjwa.
And God is looking for people who are going to carry him, who are going to bring transformation.
Na Mungu anatafuta watu ambao watamubeba, watu ambao watahubiri badiliko.
You can't bring transformation when you are sick.
Hauwezi leta mabadiliko wakati wewe ni mgonjwa.
A broken pot
Ile mtungi ambao umevunjika haibebi maji.
cannot carry water. A broken balloon cannot carry air.
Chungu kilichopasuka haiwezi, baluni iliyopasuka haibebi hewa.
A broken pot cannot carry the anointing.
Chungu kilichovunjika haiwezi kabeba upako, haiwezi kabeba maji.
Cannot carry water. You can't carry the Spirit of Jesus, which is the spirit of waiting.
Huwezi beba roho ya Yesu ambao ni roho ya kuomboleza, kulilia kinachoendelea, kulilia yale yanayotukia, kulilia yanayoendelea, kuomboleza kwa yale yaliyoenda mabaya, kuomboleza kwa vitu vilivyopotea.
Waiting for what is happening. Waiting for what is going on. Waiting for what has died. Waiting for what has gone wrong. Waiting for the things that have disappeared. You cannot.
Hauwezi.
So,
Kwa hivyo
the courage and love to rebuke,
ile uweza na nguvu ya kukosoa
it will bring somebody to break and repent.
itamleta mtu kuvunjika na kufikiria toba.
But when you gossip,
Lakini wakati unamsengenya, wewe umekubaliana na hali ile,
you have compromised the faith. You have destroyed many.
umeharibu wengi.
It was between me and her.
Ilikuwa ni baina yangu naye, sasa hawa wote wamehusishwa.
Now all these are involved. I am a preacher.
Mimi ni mhubiri,
She saw a problem.
ameona shida, hajanikosoa kwa upendo.
She has not rebuked me in love. She tells these people, when I come here to preach, they close.
Anaambia wengine hawa, nikija hapa kuhubiri wamefunga,
They can't listen to me because they know the other side of what she has said about me.
hawezi nisikiza, kwa sababu wanajua sehemu ya pili yangu ya yale ambayo amesema kunihusu, so hawezi nisikiza.
So they cannot listen to me. And what have you done to the kingdom of God?
Hivyo umefanya nini kwa ufalme wa Mungu?
What have you come to the blood of Christ?
Umefanya kwa mwili wa Kristo?
What have you done to Christ?
Umetendea Kristo nini?
You have destroyed the body.
Umeharibu mwili wa Kristo.
And the Bible says, you don't escape
Na Biblia yasema hauwezi ukaepuka
of offending these ones.
kwa kuweza kuwaumiza wengine.
So even you, the angel has brought another grinding stone.
Hata wewe malaika ameleta jiwe lingine la kusiagia na amekufunga shingoni, amekutumbukiza chini ya maji.
How many people are going to go under the water? How many people are going to go under the water?
Ni wangapi watatumbukizwa ndani ya maji?
And how many people are under the water?
Na wangapi tayari wako ndani ya maji?
Offense will be there.
Kutendewa mabaya atakuwepo,
But where it comes from?
lakini makwazo yanatoka wapi?
And the Bible says, if somebody is doing wrong,
Mtu akikutendea kosa, Biblia inasema kaweze kumkosoa, na akitubu msamehe.
kosoa. And when he repents, forgive.
And even when he does it again, read there.
Na hata akiitenda Na wacha nisome mstari wa 4. Na kama akikosea mara ya saba,
Na hata akikukosea mara ngapi? Ya saba kwa siku.
Saba Katika siku moja, na kurudi kwako mara saba,
Fanya nini? Na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu nisamehe.
akisema nimetubu, msamehe. Yes.
Fanya nini?
Forgive.
Msamehe.
Forgive.
Msamehe.
Forgive.
Hata akikutendea mara saba, musamehe.
Even if they do for you 7 times, forgive.
Kwa nini unamsamehe?
Why are you forgiving this person?
So that you not enter prison.
Ili usiingie gerezani.
You'll find the one who has offended is in prison,
Utapata yule ambaye amekosewa ako gerezani, chini ya maji, na yule amekosewa ako gerezani ya kutosamehe.
under the water, and the one who has been offended is in prison of unforgiveness. And the Bible says, forgive one another
Na Biblia inasema samea mmoja baada ya mwingine kama vile Kristo atusameheavyo.
as Christ forgave you. Forgive one another as Christ forgave you.
Samea mmoja kwa mwingine kama vile Kristo anavyotusamehe.
Even Ephesians chapter 4,
Hata Waefeso mlango wa 4 mstari wa 27.
verse 27. Ephesians chapter 4, verse 27.
Waefeso mlango wa 4 mstari wa 27.
The Bible says, do not give the devil a foothold.
Biblia inasema usipatie shetani nafasi.
That's why you forgive 7 times in a day.
Na ndio maana unasamea mara 7 kwa siku.
In a day.
Kwa siku.
So that you not give the devil a foothold.
Ili kwamba usipatie shetani nafasi.
Because what is a foothold?
Kwa sababu ile nafasi, wakati shetani anakanyaga pale, inakuwa ni nguzo kuu.
When the devil steps there, it becomes a stronghold. The moment you give him an opportunity, all the demons will enter.
Wakati unampa fursa, mapepo yote yataingia.
Because there is a door.
Kwa sababu pana lango, pana nafasi.
There is a foothold. The moment the devil steps like this in your life, you say enter.
Wakati shetani anaingia maishani mwako, anasema ingia.
Mama Kenya enter.
Mama Kenya ingia.
Mama Director enter.
Mama Director ingia.
Mama, hata wewe,
Mama wote ingia, Ndani.
So it becomes a stronghold.
Alafu inakuwa nguzo thabiti.
When you look at the man in Luke chapter 5,
Unapoangalia mtu katika Luka mlango wa 5,
is it Luke or Mark? The one in the graveyard. Mark chapter 5.
Mark Mariko 5, yule mtu makaburini.
The Bible says he ran mad
Biblia inasema alikuwa wazimu
because he opened up himself
kwa sababu alijifungua na mapepo yakaingia.
and demons entered. Immediately they entered, they entered, they entered, until they became a region.
Hivyo hivyo mapepo yakaingia hadi yakawa ndio lijoni jeshi.
And the man could not be controlled.
Hata mtu angedhibitiwa.
The man started living in the graveyard.
Huyo mtu akaanza kuishi makaburini.
Some people are living in the graveyard.
Watu wengine wanaishi makaburini, wako wafungwa makaburini, wamekuwa kanisani lakini wamekufa, wanaishi wamekufa, maisha yao imekufa, mambo yao imekufa, ndoa zao zimekufa.
Are prisoners in the graveyard. They are in the church, but they are dead. They live with the dead. Their lives are dead. Their prayer lives are dead. Their marriages are dead. Why?
Kwa nini?
They gave the devil a foothold, which was a foothold, it became a stronghold, which was a stronghold, it became a region.
Walipatia shetani nafasi ambayo ilikuwa nafasi na ikawa nguzo kuu, na wakati ilikuwa nguzo kuu ikawa ni jeshi kubwa.
And some people are sick because they are in prison.
Na watu wengine ni wagonjwa kwa sababu wamewekwa gerezani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God wants to heal us.
Mungu anataka kutuponya.
He says, forgive.
Anasema samehe.
Forgive one another.
Samehe mmoja baada ya mwingine.
I know what I'm talking about.
Najua ninachokizungumzia.
My dad offended me when I was 3 years.
Babangu alinikosea nikingali miaka 3.
Some of you who know me, I've told you that testimony.
Wengine wanamjua nimesema hiyo ushuhuda.
And let me tell you, I hated my dad with all passion
Nikamchukia baba pasina kusudi lolote, kwa sababu nilikuwa na machungu naye.
because I was bitter with him. I hated his tribe.
Nilichukia hata kabila yake.
That's how I left even from getting married from my tribe mates. I went Eastern.
Hata nikakosa kuoleka kwa watu wa kwetu, nikaenda mashariki.
I'm born in Western, but I was married in Eastern
Nimezaliwa magharibi lakini nikaoleka mashariki kwa sababu ya chuki, kwa sababu nilikuwa na uchungu.
because of hate. Because I was bitter. And God called me when I was a baby.
Na Mungu aliniita nikingali mtoto mchanga, lakini haikutimizika.
But I could not be fulfilled. I was bitter.
Nilikuwa na machungu
And I got married.
na nikaoleka.
After 4 years, my husband died because I'm living in the graveyard.
Baada ya miaka 4 mume wangu akafa, kwa sababu ninaishi kwa makaburi.
He died.
Alikufa.
And through crying,
Na kupitia kulia, Bwana akaniambia, enda mtafute babako na umsamehe.
the Lord told me, go and look for your father and forgive him. From 3 years, when I entered bitterness, because of my dad who offended me, who was also in prison, because he could not be blessed.
Kutoka miaka 3 nilipoingia uchungu, kwa sababu ya baba yangu alionikosea, ambao pia alikuwa gerezani, maana angebarikiwa, patakuwa na machozi.
There would be tears we are crying. Kulikuwa na machozi yenye ilikuwa inatiririka kwa ajili yake.
There was some tears that was flowing because of him.
Our tears.
Machozi yetu.
So he was in prison.
Alikuwa gerezani.
And me, who is not even forgiving him, I'm in prison.
Na mimi ambaye sijamsamehe, niko katika gereza,
I am in church.
niko kanisa, niko kwa kwaya, ninaomba, ni mwinjilisti, ninahubiri, lakini niko makaburini.
I am in choir. I am praying. I am evangelist. I am preaching. But in the graveyard. I get married in the church.
Nimeoleka kanisani, huyu mume anakufa baada ya miaka 4 kwa sababu niko makaburini.
The man dies after 4 years because I'm in the graveyard. And I started crying, God, help me.
Na nikaanza kulia, Mungu nisaidie, mbona ulinifanya mjane nikiwa mchanga?
Why did you make me a widow young? He told me, forgive your dad.
Akaniambia, samea babako.
I had to go and look for my dad.
Lazima ningeenda na nimtafute baba yangu.
I left when I was 3 years.
Niliondoka nikiwa miaka 3.
I went to look for my dad when I was 26 years.
Nilienda kumtafuta nikiwa miaka 26.
And I forgave him.
Na nikamsamehe na nikamwachilia.
And I released him. And my dad got saved.
Na babangu akaokoka, mamangu akaokoka, dada zangu akaokoka.
And my mom got saved. And my sisters got saved. Repentance brings salvation.
Kutubu, toba. Toba inaleta wokovu,
It brings revival.
inaleta uvivio.
Some of your husbands are not saved
Wengine waume zenyu hawajaokoka kwa sababu ya uchungu ulio nayo.
because of your bitterness. Some of your children are going the way they are going
Wengine watoto wenyu wanaenda njia panda kwa sababu ya machungu yako.
because of your bitterness. Read for us Colossians
Wakolosai
chapter 3, verse 13, and I finish.
mlango wa 3. Wakolosai mlango wa 3,
13, 3, 13.
3:13. Wakolosai.
Most of us, we are in prison.
Wengi wetu tuko katika gereza, na njia ya pekee kutoka gerezani ni kuachilia.
And the only way to get out of prison is to let go. Let go.
Waachilia tu iondoke.
Let go.
Waachilie iondoke.
Forgive.
Samehe.
Forgive.
Samehe.
Colossians chapter 3.
Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 13, mkichukuliana na kusameheana
Mukichukuliana na kusamehana.
na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyosamehe ninyi.
Praise the Lord.
Amen.
He says, bearing with one another.
Akasema mkaweze kusikilizana, msilaumiane,
Forgiving one another.
msiweze kuchukuliana mizigo, bali msameheane ninyi kwa ninyi.
If somebody has offended you,
Mtu akikukosea
he's saying forgive.
anasema msamehe,
Because he told us in the beginning
maana alituambia mwanzo
that offenses will be there.
kwamba makwazo yatakuwepo na wanaokwaza wengine watakuwepo,
And the offenders will be there. And even God looks at them and says,
na hata Mungu anaangalia na anasema, unajua
they will deserve this kind of consequence.
wanafaa wakaweze kuingia katika hali hii,
But he says, I warn you,
lakini akasema nilikuonya,
if somebody does bad,
ikiwa mtu atatenda kosa mkosoe, na akitubu msamehe, akifanya tena samehe.
rebuke him. And if he repents, forgive him. If he does it again, forgive him. 7 times a day, forgive.
Mara 7 kwa siku samehe.
Let me finish it this way.
Nimalizie kwa hali hii.
Sometimes Jesus used to say parables.
Wakati mwingine Yesu alisema mithali.
I want to give you a story.
Nataka nikupe story hadithi, alafu tuombe.
Then we pray. If you're going to be vessels which are going to wail,
Mkiwa mnataka kuwa vyombo ambavyo vinaenda kuomboleza,
you have to first look at yourself.
Lazima ujiangalie mwenyewe.
Do I qualify
Je, ninahitimu nikawe mwombolezaji?
to become a wailer? Can God trust me with his nation?
Je, Mungu anaweza nithamini na hali yake?
Can God trust me with my family?
Je, Mungu anaweza niamini na familia yangu?
Can God trust me with my husband?
Je, Mungu anaweza niamini na mume wangu?
Can God trust me with the work of the church?
Je, Mungu anaweza niamini na kazi ya kanisa?
Even when I'm not a leader, but I'm a leader spiritually.
Hata wakati mimi si kiongozi, lakini mimi ni kiongozi kiroho.
I am the eyes of God.
Mimi ndio macho ya Mungu.
I am monitoring the church.
Mimi naangalia kanisa, naombea Mama Kenya, naombea mtembeo wake, hata wakati sijui mtembeo wake, katika maombi yangu namuona, ninaona mume wake, naona watoto wake, ninaomba, ninaangalia kukua kwa kanisa, ninaangalia.
I am praying for Mama Kenya. I am praying for her movements. Even when I don't know her movements, in my prayer I see her go. I see her husband. I see her children. I am praying. I am monitoring the growth of the church. I am monitoring. God gave me Kenya.
Mungu alinipa Kenya.
I have a burden for Kenya.
Nina mzigo kwa ajili ya Kenya,
But God wants to raise a Kenyan.
lakini Mungu anataka ainue Mkenya.
He says, I looked for a man among them
Anasema nilitafuta mtu kati yao ambaye atasimama kwenye pengo akaombe, akatubu, ili nisikaribu mtu.
who will stand in the gap and pray and repent that I may not destroy the land. But he's looking for a vessel
Anatafuta chombo cha kutumika.
to use. How many people are saying, here I am, Lord, send me?
Ni wangapi wako wanasema niko hapa Mungu nitume?
Here I am, send me.
Wangapi wanasema Mungu niko hapa nitume?
I'll become a wailer.
Nitakuwa mwombolezaji.
I'll become a wailer.
Nitakuwa mwombolezaji.
What I have lost is enough.
Kile ambacho nimepoteza imetosha.
When you read Luke chapter 7, from verse 11 to 22, they tell us about the widow of Nain
Unaposoma Luka mlango wa 7 kuanzia 11 hadi 22, inatuambia mjane wa Naini ambaye alikuwa amepoteza mme, aliyemwacha na mwana wa kiume, na mwana alikuwa amekuwa mwanaume, alafu akafa.
who had lost the husband, who left him with a son, and the son had become a man, and then he died. And this woman says, oh my God,
Na mwanamke huyo akasema, ee Mungu wangu, akaanza kuomboleza na kuomboleza, Hakuwa anadhibitika.
waiting and waiting uncontrollably. The Bible says while she was reaching the gate, Jesus was waiting for her at the gate.
Anasema alipokuwa anafikia malango, Yesu alikuwa anamsubiri malangoni, akamwambia mwanamke, usilie.
And he's telling her, woman, weep not. She says, I cannot stop weeping.
Akasema sitaendelea sitawacha kuomboleza.
I cannot stop weeping. I lost my husband.
Nilipoteza mume wangu, sasa mtoto wangu.
Now my son. No way. She kept on weeping.
Hapana. Aliendelea kuomboleza hadi Petro Yesu akasema usilie mwanamke.
And Jesus says, woman, weep not. She says, I cannot stop weeping.
Akasema siwezi hata kulia.
You don't understand.
Wewe hauelewi, hauoni yale haujui kile ninapitia, haujui kwamba sina chochote, sina chochote.
You don't feel what I feel. You don't know what I'm doing. You don't know that I have nothing. I have nothing. My husband went. My only son now.
Mume wangu alikufa, mtoto wangu pia amefuata.
No way.
Hamuna, haiwezekani.
No way. And Jesus left her weeping.
Yesu akamwacha akiomboleza, akaenda akagusa jeneza.
And he went and touched the coffin. And those who were carrying the coffin stood.
Walobeba jeneza wakasimama.
And he spoke to the son and said, young man, raise up, raise up.
Akazungumzia mwana, akasema kijana mchanga, inuka, inuka.
And the woman was still weeping.
Mwanamke alikuwa bado anaomboleza.
Says, you don't know Jesus.
Akasema hujui Yesu.
God is looking for women who are not going to be stopped until the situation change, until Kenya change, until the church change, until revival comes, until revival comes.
Mungu anatafuta wanawake ambao watakuwa watasumbua mpaka hali ikabadilike, hadi Kenya ibadilike, hadi kanisa libadilike, hadi uvuvio ufike, hadi uvuvio ufike.
She says, you don't know.
Akasema haujui.
And Jesus understood the heart of a wailer.
Yesu alielewa moyo ya mwanamke anayeomboleza.
And he says, woman, here is your son.
Akasema mwanamke, huyu mwanao.
And the Bible says she rejoiced.
Biblia inasema akafurahia.
Women, we are not going to keep quiet until our marriages are back to
Wanawake hatutanyamaza hadi ndoa zetu zirejee. Hatutanyamaza hadi waume wetu wakarejee.
until our husbands raise up. We will not keep quiet until our children get life.
Hatutanyamaza hadi watoto wetu wapokee uzima.
We will not keep quiet until our churches become full.
Hatutanyamaza hadi kanisa letu likajae, na sio tu kujaa watu, kujaa uvuvio.
And not just full of people, but full of revival. We will not keep quiet until revival is in the house.
Hatutanyamaza hadi uvuvio uingie nyumbani mwetu.
As we are going to stand and pray,
Tunafaa tusimame tuombe.
I've told you that the one who has offended is in prison.
Nawaambia yule ambaye amekosewa ako katika gereza.
And even the offender is in prison.
Na yule aliyemkwaza pia gerezani yupo.
But it's a high time we come out of prison.
Lakini wakati mkuu tutoke gerezani.
We come out of prison.
Tutoke gerezani.
I want to tell you a story.
Nataka nikwambie story.
And then we stand and pray.
Alafu tusimame tuombe.
One morning, it was a Monday morning.
Asubuhi moja, ilikuwa asubuhi ya Jumatatu.
Do I have a teacher in the house?
Je, nina mwalimu ndani ya nyumba?
A teacher?
Kuna mwalimu?
A teacher?
Mwalimu yoyote?
Yes. Let me use my mama.
Asante. Wacha nitumie mama yangu.
You teach secondary, you teach primary.
Unafundisha sekondari ama shule ya msingi?
Primary.
Primary.
You teach which class?
Unafundisha darasa gani? Teachers class 6 and 7.
Class 6 and 7.
Yes.
Okay. One teacher woke up in the morning,
Siku moja mwalimu fulani akaamka asubuhi, Jumatatu asubuhi, akauliza wanafunzi wake, watoto wake,
a Monday morning, and he asked his children, how many of you
wangapi wenyu
somebody has ever hurt you?
mtu amewahi mkosea?
And she had brought a big basket of tomatoes.
Na alikuwa ameleta kikapu kikubwa cha nyanya.
And they were all ripe.
Na alikuwa ameiva kweli.
And he told the children,
Akaambia watoto hawa,
come and pick
kuja ukachukue
the number of people who have offended you.
ile, ukachukue kulingana na nambari ya watu ambao wamewakosoa.
Some picked 5.
Wengine wakachukua,
Some picked 3.
wengine walichagua 3, wengine walichagua 10, wengine wakachagua 20,
Some picked 10. Some picked 20. According to how they were offended.
kulingana na vile walikosewa.
So he told them, now that you picked them,
Akawaambia sasa mmechagua hii, ondoe au chukua vitabu.
remove the books. You will be, in Uganda we carry bags.
Kule Uganda tunabeba mikoba.
The children carry bags with books.
Watoto wanabeba mikoba na vitabu.
So they removed the books. He says, put them in the desks.
Wakaondoa vitabu, akaweka katika vyumba vile, nitakuwa ninawekea.
I'll be keeping for you. And he says, put your tomatoes there.
Akasema weka nyanya yako ndani.
And he says, you'll be going with them to home and coming back with them.
Akasema mtakuwa mnaenda nazo nyumbani.
Go with them home, come back with them tomorrow.
Mkienda nazo nyumbani na mnarudi nazo kesho.
So they kept on carrying.
Wakaendelea kubeba.
They didn't know what the teacher was doing.
Hawakujua mahali Mkenya mwalimu alikuwa anafanya.
As time went on, they started getting what?
Wakati ulipoendelea, walianza kufanya nini?
Getting spoiled.
Zinaanza kuharibika.
They started producing water.
Yakaanza kuvuja maji.
The water was passing through the bags.
Maji yalikuwa yanapita kwenye mikoba.
And the children would come and say, teacher, but our bags are getting stained.
Na watoto wangesema, mwalimu, bagi zetu zinapata kuoza.
They are getting stains outside.
Zinawekewa, zinaanza kuharibika nje.
Maji ya nje.
Maji yanafanya bagi zinaharibika.
And he said, it is okay.
Kasema ni sawa, endelea kubeba.
Continue carrying. Now Friday.
Ijumaa kasema mwalimu, yananuka.
And they are saying, teacher, they are smelling. He said they are smelling.
Kasema yananuka.
Even the bags are stained.
Hata bagi zimeanza kuharibika, hauwezi ukaibeba tena.
Now you can no longer carry them. Then one child says they are not only smelling, they have insects.
Alafu anasema hainuki tu, ziko na wadudu pia.
So he tells them, you pour
Akawaambia kaweze kuimwaga katika jalala,
in the dustbin and go there to the tank of water and wash the bags so that you can be able to air.
na uende pale kwenye tengi la maji na ukaanze kuziosha ili kwamba mkaweze
Because if you don't wash them, the stains will remain there and the marks will remain there.
msipoiosha zile hali ya kuharibika itabaki pale, uchafu itabakia pale sugu.
Some of us, I don't know how many tomatoes you're carrying
Basi wengine wetu hatujui ni nyanya ngapi tumebeba kwa kanisa lako.
in your church. I don't know how many tomatoes you're carrying in the family where you're married.
Sijui ni ngapi nyanya
In the family where you're married.
na katika familia ambayo umeoleka ndani,
In the company where you're working.
mahali kwa kampuni ambayo unafanya kazi,
Offense will be there.
makwazo yatakuwepo.
Even those who bring offense, they have a warning.
Hata wale ambao wameleta makwazo wanao,
But even you who is offended, you are not forgiving.
na hata wewe ambao umekosewa au usamei,
You have stains.
umepata madoa sugu.
Ask your neighbor, how many tomatoes are you carrying?
Ulizia jirani, nyanya ngapi umebeba?
How many people are you carrying who have offended you?
Watu wangapi umebeba walokukwaza?
How many people are you carrying who have
Watu wangapi umebeba? Watu wangapi umebeba wale ambao wamekukwaza?
offended you? And for how long
Na kwa muda gani umewabeba?
have you carried them? Have they already stained you?
Je, wamekutia madoa sugu?
Or even the maggots are already inside?
Hata wadudu washaanza kutoka.
Some of us, I saw the lines of people there getting Panadols and what.
Niona wengine wakipata Panadol wengine sijui yale madaktari walikuwa wanawapea.
I don't know what the doctors were giving you. Some of you, you are not sick.
Wengine wenyu sio nyinyi, sio wagonjwa.
It is the stains of the tomatoes
Ni madoa sugu ya nyanya
which you're carrying in your bag of your heart.
ambao umebeba kwenye mkoba wako.
You're not sick.
Wewe siye mgonjwa.
I was in Eldoret.
Nilikuwa Eldoret.
I met a woman.
Nikakutana mwanamke
It was in one of our churches in PAG,
kwa makanisa yetu kule ya PAG Eldoret West.
Eldoret West. And the woman had bleeding
Na mwanamke alikuwa na
that does not stop for 8 years
ambaye haingesimtulia kwa miaka 8
because of bitterness.
kwa sababu ya uchungu.
And I told her, under the Spirit of God, God is telling you, forgive
Na nikamwambia katika roho Mungu, Mungu anakuambia samehe
so that you may be healed. She had not told me what she was going through.
ili kwamba ukapone. Hakuniambia
She had not told me what she was suffering from.
aliyokuwa anateseka.
I told her, forgive that you may be healed.
Nikamwambia samehe ili ukapone.
She says, no, in a demonic way.
Akasema hapana, katika njia ya kipepo.
I told her, forgive that you may be healed.
Nikamwambia samehe ili ukapone, Na nikambariki na akalia
And I blessed her. And she cried because the uncle had raped her.
kwa sababu mjomba wake alimnajisi.
And says, over my dead body, I will never forgive that man.
Akasema kando ya mwili wangu uliokufa sitasamea bwana huyo.
And she forgave.
Akasamehe.
The bleeding stopped there and then.
Kuvuja damu kukakoma hapo na hapo.
There and then.
Kakoma hapo na hapo.
She had taken medicine.
Alikuwa amechukua madawa.
She had gone for checking through gynecologists.
Alienda kuangalia kila kitu.
But they were saying, we don't see.
Lakini walisema hatuoni magonjwa.
She thought she had cancer.
Alifikiri ana saratani.
She had no cancer.
Hakuwa na saratani.
She thought she had fibroids. She had no fibroids.
Alifikiri ana ufumbe. Hakuwa na hiyo magonjwa.
It was bitterness.
Ilikuwa ni machungu.
She got healed.
Akaponywa.
She got delivered.
Akakombolewa.
Some of us, we are not sick.
Wengine wetu sisi wagonjwa.
Forgive.
Samehe.
Forgive.
Samehe.
Forgive.
Samehe.
There is even somebody here.
Kuna hata mtu hapa,
The backache you have
mgongo ambaye inakuuma sio kuumwa na mgongo.
is not backache. Forgive.
Samehe.
I'm telling you, there is somebody here.
Nakwambia kuna mtu hapa ana mgongo inamsumbua.
You have a backache. And the backache you have, it cannot respond to any painkiller.
Na mgongo huo kukuuma haiwezi kadhibitiwa na hata kituliza uchungu.
God is saying, forgive.
Mungu anasema samehe.
Whether it is your stepmother,
Pengine ni mama kambo, samehe yeye.
forgive. Forgive.
Msamehe.
Because it has been there for so long.
Maana imekuwa hapo kwa muda mrefu.
You cannot become a wailer
Hauwezi kuwa mwombolezaji wakati uko gerezani.
when you are in prison. Can we stand and pray?
Tusimame tuombe.
If you have been offended,
Kama umekosewa, kama umekwazwa, kama umewahi kwazwa, tembea tu hapa mbele.
if you've been offended, walk in front. Just walk in front.
Mtu amekukwaza, unakuja kujiachilia.
And you're walking in front, you're coming to surrender. We are not just coming to pray for you.
Hatukuji tu kuombea, unakuja hapa mbele kujiachilia, kuachilia mzigo wa nyanya zile.
You're coming to surrender. To empty your bag of those tomatoes. I don't know how many they are.
Sijui ni ngapi umebeba, sijui ni watu wangapi umebeba.
I don't know how many people you're carrying. And offended people offend others.
Na watu wa makwazo wanakwazwa, wanakwaza wengine.
Wanakwaza wengine. And as a leader, you cannot keep offense and you walk in anointing.
Na kama kiongozi hauwezi ukaweka kwazo na utembee katika upako.
No.
Hamna.
You cannot be offended
Hauwezi kukwazwa na ukaweze kutiwa mafuta.
at the same time anointed. That's why Proverbs chapter 4 verse 23 says,
Na ndio maana Methali 4:23 inasema 3 ya kwamba kaulinde moyo wako zaidi ya yote ulindavyo.
guard your hearts above all things. Because that's where the wells of water, the living, where the wells of life comes from.
Maana hapo ndipo chemichemi ya maji ya uzima, chemichemi ya maji ya uzima hutoka.
Guard your heart.
Linda moyo wako.
That's why he says, forgive 7 times.
Anasema samehe mara saba,
Meaning, live a life of forgiving.
Ishi maisha ya kusamehe.
Live a life of forgiving and let go.
Ishi maisha ya kusamehe.
Don't allow it in. Let go, let go, let go.
Usikubali ndani yako. Wacha iende, wacha iende, wacha iende.
When you read Matthew 18,
Ukisoma Mathayo 18, Petero anamuuliza Yesu,
Peter asked Jesus, in Luke you told us 7 times.
kwenye Luka ulituambia mara saba.
So I can forgive 7 times.
Kwa hivyo naweza samehe mara saba.
Jesus says,
Yesu akasema hapana.
It is, I said,
Nilisema mara saba Mara zaidi ya jumuisha 70 mara saba ukijumulisha 70 kwa siku.
7 times 70. 7 times 70 in a day. And he says,
Akasema,
give us faith.
ukatupe imani kustahimili.
And Jesus says,
Yesu akasema katika Waebrania mlango wa 12 mstari wa pili,
in Hebrews chapter 12, verse 2, he says, I am the finisher.
Akasema mimi ndiye ninayekamilisha.
He says, looking unto Jesus, the author and the finisher of your faith.
Akasema mtazame Yesu ambaye ni mwanzilishi na mkamilishi wa imani yako.
If I forgave those who battered me,
Kama niliwasamehe walionipiga,
if I forgave those who spat on me, if I forgave those who mocked me, if I forgave those who crucified me,
kama niliwasamehe walionitemea mate, kama niliwasamehe walionitukana, kama nilisamehe walionisulubisha, hata wewe unaweza samehe.
then you can forgive. So he says, looking unto me, the author and the finisher of the faith.
Akasema nitazame mimi mwanzilishi na mkamilishi wa imani yako.
So you don't need faith. He says, even though you have little faith, as a mustard seed, is enough for you.
Hauhitaji imani. Akasema ukiwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali, inakutosha.
Meaning you need Jesus. So look to Jesus who forgave, forgive.
Inamaanisha unahitaji Yesu. Tazame Yesu ambaye alisamehe, Samea.
Look to Jesus who forgave you, forgive.
Tazama Yesu ambaye alikusamea wewe, msamehe.
Women who are here, if you take this message serious, you're going to see revival in your homes.
Wanawake ambao mko hapa, ukichukua ujumbe hii kwa kumaanisha, utaona uvivio katika nyumba zenu.
You're going to forget medicine.
Unaenda kusahau dawa.
You're going to forget anti-pains.
Unaenda kusahau dawa za kutuliza machungu.
The stress they were talking about, the anxiety they were talking about, the depression they were talking about, it is out of bitterness.
Unaozungumzia stress ya vitu au ile msukumo wa mawazo ambao unatokana na msongo wa mawazo ni kutokana na uchungu.
Ask your neighbor, how many tomatoes are you carrying?
Muulize jirani, umebeba nyanya ngapi?
If you have been offended,
Kama umekwazwa, Kuja mbele.
come in front. I told you I was offended
Niliwaambia nilikwazwa na baba yangu.
by my dad. I had to let go.
Lazima ningeachilia.
And today, I'm in nations.
Na leo niko kwa mataifa.
You can't take people where you have not been.
Huwezi peleka watu mahali hujafika.
I see a lot of tears in the heart.
Ninaona machozi mengi moyoni.
Wengi wetu tunajifanya.
Some of us are pretenders.
We tunajifanya, lakini tunaumia.
We are pretenders, but we are having pains.
Tunaugua.
We are having pains. We are groaning.
Wengi wetu tunajifanya.
Many of us, we are pretenders.
Even your marriage not working.
Hata ndoa yako haifanyi kazi.
It is because of the past experiences.
Ni kwa sababu ya yale ulipitia.
That's why your marriage is not working.
Na ndio maana ndoa yako haifanyi kazi.
You have tried to work it out.
Umejaribu kuifanyisha kazi.
But you entered that marriage when you are wounded.
Lakini uliingia katika ndoa hiyo ukiwa umejeruhiwa.
You entered that marriage when you are hurt.
Uliingia katika hiyo ndoa ukiwa umeumizwa.
When your father had hurt you.
Wakati baba yako alikuumiza.
When your stepmom had hurt you.
Wakati mama yako alikuumiza.
When your uncles had hurt you.
Wakati wajomba yako alikuumiza.
That's why you entered marriage.
Ndio uliingia kwa ndoa.
And even since you entered marriage, you have never been happy.
Na hata tangia uliingia kwa ndoa, haujawahi furahia.
You have never been happy.
Haujawahi furahia.
You have produced children in pain.
Umezaa watoto kwa uchungu.
You have produced children in pain.
Umezaa watoto kwa uchungu.
You have lived in pain. You don't know love.
Umekisishi kwa uchungu. Haujui upendo.
You don't feel love.
Hauishi upendo.
Because you were hurt.
Kwa sababu uliumizwa.
Because you are bitter.
Ulijeruhiwa, una uchungu.
You thought you were running away from pain.
Ulifikiri unatoroka kutoka uchungu, lakini ukajipata uko umeumizwa.
But you found yourself, you are still hurting. Surrender your tomatoes.
Achilia nyanya zako.
Surrender them.
Achilia nyanya zako.
This is your time.
Hii ni wakati wako.
This is your time to get healed.
Hii ni wakati wako kupona.
This is your time to be delivered.
Hii ni wakati wa kukombolewa.
So that you may deliver others.
Ili ukaweze kukomboa wengine. Abos.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Cry out.
Lia.
Cry out your pain.
Lia kwa uchungu.
Cry out your pain.
Lia uondoke uchungu.
Cry out your pain.
Lia uchungu wako.
Cry out your pain.
Lia uchungu wako.
Cry out your pain.
Lia uchungu uondoke.
Cry out your pain.
Lia uchungu uondoke.
Cry out your pain.
Lia uchungu kuondoke.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Asante Baba.
Deliver Your daughters, Lord.
Komboa watoto wako.
Deliver your daughters, Lord.
Komboa binti zako Bwana.
Deliver your daughters, Lord.
Komboa binti zako Bwana.
So that they can enjoy their marriages.
Ili wakafurahia ndoa zao.
Deliver your daughters, Lord. So that they can enjoy their marriages.
Komboa watoto wako Bwana. Ili wakafurahia ndoa zao.
So they can enjoy their husbands.
Ili wakafurahia waume zao.
So they can enjoy their ministries.
Ili wakafurahia huduma wao.
So they can enjoy, my God.
Ili wakafurahie.
Lord, it is not easy to forgive. It is not easy to let go.
Sio rahisi kuachilia.
Servants of God, can you touch these mamas? Servants of God, can you come and touch on these mamas?
Pastor Sarah, kaweze kagusa watu hawa.
Just touch them.
Waguze wachungaji, watumishi, wachungaji njooni, Pastor Sarah, wachungaji njooni mkawekee mikono.
Just touch them, touch them. Wachungaji, mguse hawa mama, muwaombee.
Watumishi wa Mungu, Pastor Sarah, watumishi wa Mungu wawekee mikono.
Thank you, Jesus. Deliver them, Lord.
Wakomboe e Bwana.
Deliver them, Lord.
Wakomboe e Bwana.
Deliver them, Lord.
Wakomboe e Bwana.
Heal their hearts, Lord. Heal their hearts, Lord.
Kawakomboe mioyo yao. Achilia mioyo yao.
Heal their hearts, Lord.
Ponya mioyo yao.
Heal their marriages, Lord.
Ponya ndoa zao.
Heal their children, Lord.
Ponya watoto wao.
Resurrect their marriages, Lord.
Ponya ndoa zao Bwana.
Resurrect their children, Lord.
Yaraboshi.
Deliver their children, Lord. Deliver their marriages, Lord. Heal their hearts, Lord.
Oh Yesu katalabasa.
That they may become true wailers.
Ili wawe waombolezaji.
Not crying for the hurting, but crying for the things that are happening.
Sio kulia kwa walioumizwa, lakini wakalilia kwa yale yanatendeka.
Deliver them, Lord.
Komboe Bwana.
Deliver these mamas.
Komboa mama hawa.
Deliver these mamas, Lord.
Komboa mama hawa.
Deliver these mamas, Lord.
Komboa mama hawa Bwana.
Deliver these mamas, Lord.
Komboa mama hawa Bwana.
Heal their hearts, Lord.
Ponya mioyo yao.
Heal their backs, Lord.
Ponya migongo yao.
Heal her. Heal her.
Ponya, ponya sasa.
You demon leave. You demon leave.
Kapo shikantala.
You demon leave. You demon leave. Leave her.
The name of Jesus.
Leave her.
Wachilie, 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 wachilie familia, wachilie kazi yake, wachilie jamii yake.
Leave her. Leave her. Leave her. Leave her. Leave her family. Leave her orphan. Leave her family. In the name of Jesus.
Kwa jina la
Mama Kenya, come and touch this lady. Come and touch on this lady. Come and touch on this lady. Touch her here.
gusa mtu, kaguze tumbo, guza tumbo, guza tumbo, kamguze kwenye tumbo.
Touch her here. Touch her here. Rakamama shokota. Rakamama mama. Rabababa shakata. Deliver them, Lord. Deliver them, Lord.
Komboe Bwana, wakomboe Bwana, wakomboe Bwana, wakomboe Bwana, wakomboe Bwana.
Deliver them, Lord. Deliver them, Lord. Deliver them, Lord. Heal their hearts, Lord.
Ponya mioyo yao, ponya moyo yao, ponya moyo wao, ponya mioyo yao, ponya mioyo yao.
Heal their hearts, Lord. Heal their hearts, Lord. Heal their hearts, Lord. Heal their hearts, Lord. Mashaketelebo.
Zekata, zeta labosa, zeta labosakata, ziba shakata labosa.
Rabababa. Rakababa. Leave her. Leave her. Leave her. Leave her. Leave her. Leave her.
I surrender
In the name of Jesus. Leave her. Leave her. Bitterness, leave her. Bitterness, leave her. Bitterness, leave her.
all to Jesus,
Bitterness, leave her. Unforgiveness, leave her. In the name of Jesus.
blessed Savior, I surrender.
In the name of Jesus. Masheketerebo. Rabababa shakata. Rika mama. Yakamama sokote. Deliver them, Lord. Thank you, Jesus.
I surrender, I surrender
Thank you, Lord. Thank you, Father.
Thank you, Jesus.
all.
Thank you, Father.
I surrender, I surrender all, all to Jesus,
Every chain is breaking now. Every heavy heart right now. The Lord is touching every heavy heart in the name of Jesus Christ. Kila moyo ambaye ulikuwa umefungwa na nguvu za giza, Bwana anaachilia sasa. Jehova anaachilia sasa. Jehova anagusa huyo moyo, huyo moyo unabondeka, hiyo uzito uliokuwa nao Baba anatoa sasa. Jehova anatoa sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu anakufungua, Yesu anakutia huru, Yesu anakukomboa. Paza sauti yako, ambia Bwana, ambia Jehova, ambia Baba, usiku wa leo, usiku wa leo unitie huru. Hii uzito wote nilionao katika moyo wangu, ambia Bwana, usinyamaze, usinyamaze. Paza sauti, paza sauti, mulilie Bwana, ambia Bwana, nakuhitaji usiku wa leo, unitie huru. Nimechukia, nimedharau, niko na uzito, uzito wa mume wangu, nitie nikomboe. Paza sauti, paza sauti. Wengine mmekasirikia watoto, watoto wasongi mbele, ni kwa sababu mmewakasirikia, mmewekea moyo wa uzito. Ambia Bwana usiku wa leo, nasamea watoto wangu, na wasamea, na wasamea, wasamehe, wamekutenda vibaya, lakini ambia Bwana, ninaomba unitie huru, nisamehe watoto wangu, wafunguliwe, wafunguliwe. Ambia Bwana usiku wa leo, Jehova nisaidie, Jehova nisaidie. Wengine mmekasirikia hata waume wenu kwa sababu jamii yako isongi mbele, ni kwa sababu umekasirikia hata na mume wako. Usiku wa leo, usiku wa leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fungua moyo wako, fungua moyo wako, ambia Bwana, ambia Jehova, ambia Baba, paza sauti, paza sauti, paza sauti usiku wa leo, usinyamaze, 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 paza sauti, paza sauti, ambia Bwana, ambia Jehova, nitie huru, nitie huru, nitie huru, nifungue, nifungue. Ambia Baba, nakuhitaji, ambia Jehova, nakuhitaji. Usinyamaze, usinyamaze, usiache usiku wa leo ukapita ukiwa ndani ya vifungo. Ambia Baba, usiku natoka, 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 natoka ndani ya vifungo, vifungo vyote ninatoka, ninatoka. Ayayayaya, ayayayaya, sisikii mtu, sisikii mtu akimwambia Baba nakuhitaji, Jehova nakuhitaji, nakutaka Baba, nakuhitaji Jehova. Usiku huu paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti, ambia Bwana, ambia Bwana, imetosha, imetosha mji wangu kuweza kufungwa, imetosha, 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 vicheko vyote imetosha. Usiku wa leo ambia Baba, imetosha, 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 sibaki pale, natoka Bwana, unifungue, unifungue, fungua moyo wangu, fungua Baba, fungua Jehova, usiku, fungua Bwana, fungua leo, hatubaki vile, imetosha, imetosha Baba, maboma zetu kuishi chini ya ufungwa, imetosha, imetosha. Ayayayaya, ayayaya, Yesu, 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 inuka, inuka Baba, inuka Jehova, inuka usiku wa leo Baba, inuka Yehova, inuka Yehova, inuka Baba. Ay, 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 ay. Mungu wetu, Baba yetu, utuone, utukumbuke, utuone, utukumbuke. Hii kilio isiende bure. Yesu, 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 Yesu. Ay, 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 ay. Hatunyamaze, hatunyamaze, tumechoka, tumechoka kuishi Baba chini ya utumwa, tumechoka, tumechoka. Usiku wa leo, usiku wa leo, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Baba shuka, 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 shuka sasa, shuka Baba, shuka Roho, shuka moto wa Bwana, shuka sasa, shuka Baba, shuka sasa, shuka Jehova, shuka, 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 choma, choma Baba,
Kila jambo la giza inachomeka, kila jambo la giza inachomeka. Shetani na mipango yake inasambaratika. Alitaka tukufe kwa hasira, lakini usiku wa leo tunakata, tunakata Yesu, tunakata, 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 tunakata kila hila ya giza, tunakata kila gombe ya giza ya kutufunga, tunakata, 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 tunakata. Moto wa Bwana, moto wa Jehova, moto, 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 moto wa Bwana, moto wa Jehova, shuka, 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 shuka sasa, shuka sasa. Rama mama, rika mama, roko yanta, rika mazeke, Baba shuka.
Yesu shuka, Yesu shuka, Yesu tukuone usiku, tukuone. Tumekataa Baba, tunakataa kubakia mahali pale, tunakataa kubakia chini ya utumwa wa giza, tunakataa usiku wa leo. Tumekuja mahali hapa Jehova ili ukatutie huru. Tumekuja mahali hapa Baba ili ukatufungue. Fungua maisha yetu, fungua na boma zetu, fungua na watoto wetu, fungua na waume wetu. Uzao wa tumbo wetu unaangamia, uzao wa tumbo wetu inapotea. Tumekuja Baba, tumekuja Jehova, tumekuja, tumekuja, tunaomboleza, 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 tunalia Baba, tunalia Baba, tunalia Jehova, miguuni pako tumeanguka, miguuni pako tumeanguka. Yesu, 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 shuka Baba, shuka Jehova, shuka sasa,
shuka,
shuka Jehova, shuka Bwana wa mabwana, ututie huru usiku wa leo, utukomboe kwa jina la Yesu, utukomboe kwa jina la Yesu, utukomboe Bwana wa mabwana, utukomboe. Nasikia Roho wa Bwana anasema, iko wamama hapa mmekosa kusamea waume wenu, boma lako limefungwa ni kwa sababu ya hasira ulioko nayo juu ya mume wako. Watoto wako wamefungwa ni kwa sababu hutaki kuachilia hiyo hasira kwa moyo wako. Mungu anasema ukiachilia usiku wa leo utaona miujiza ya ajabu, utaona njia za ajabu zikifunguka. Anangojea huyo moyo wako ili ukaweze kufungua usiku wa leo. Anangojea tu kusikia unasema usiku wa leo, ninajua alinikosea, ninajua alinitenda vibaya, ninajua mambo aliyonitendea yalikuwa ni mazito, lakini Bwana anasema ukitaka kubariki lazima umusamehe, lazima umusamehe. Ukitaka watoto wapone ni lazima ufungue moyo, lazima ufungue moyo, umwambie Baba, nisamehe, nimeweka mzigo huu kwa miaka mingi, lakini usiku nakuja Jehova wa mama. Yesu ako tayari, Yesu ako tayari, Yesu ako tayari, Yesu ako tayari kufungua maisha yetu, kufungua boma zetu, kufungua watoto wetu. Ambia tu, sema neno, sema neno, sema neno mbele ya Bwana, sema neno, atatenda leo, Atatenda leo. Hawa watoto wana kazi, atatenda leo. Hiyo mji ambayo inaonekana haina uhai, Yesu anasema ukisamehe uhai unaingia. Ayayayaya, ayayaya. Mungu anangojea, Mungu anangojea hiyo sauti, anangojea hiyo kilio ya kusema nisamehe Baba, nisamehe Jehova, nisamehe Jehova, nisamehe Bwana, nisamehe. Nipatie moyo kusamehe hata huyo mume, nipatie moyo kusamehe hata watoto wangu. Ai, kama unahitaji uponyaji, lazima uambie Baba akusamehe, akupatie moyo kusamehe. Wengine hata mjajisamehe nyinyi wenyewe kwa mambo mliotenda, bado umejiwekea hasira, bado umekasirika. Achia Mungu usiku wa leo, achia Baba aingie kwa moyo wako. Jisamehe katika mambo ulifanya, jisamehe kwa matendo ulitenda. Ambia tu Mungu nisaidie, ambia Baba nisaidie niweze kujisamehe hata maisha yangu. Baba, nilifanya uamuzi nikafanya mambo mabaya, lakini usiku wa leo unaponisamehe Jehova, nikubali nijisamehe katika hiyo uamuzi, katika hiyo njia. Ambia Yesu akusamehe, ambia Baba akusamehe. Wengine mmefanya mambo ambaye ni makubwa na ni mabaya, lakini yule mwenye uwezo anaweza kusamehe, anatusamehe usiku wa leo. Wamama wa PAG, hakika Yesu ni mwema, hakika Baba ni mwema, anatusamehe usiku wa leo, anatusamehe, anatusamehe, anatusamehe kwa jina la Yesu, anatusamehe kwa jina la Yesu. Anapotusamehe nasi tusamehe. Rima shekentere baba, rima zakantara baba roko yentere mashekete. Hallelujah, hallelujah, God of glory. Hallelujah, hallelujah. Wengine wamekasirikia mpaka wachungaji wao kwa kanisa kwa sababu hawakufanya hili na lile. Na ulipokasirikia mchungaji wako, naye akakuwa mtumishi wa kukuombea, anapokuombea anapata moyo wako, uliweza kumkasirikia. Mungu anasema usiku wa leo, mchungaji ni chombo chake. Hebu ambia Bwana akusaidie ufungue moyo wako. Hiyo uzito umeweka, hiyo uzito umeweka, inatoka sasa, inatoka sasa, inatoka sasa. Yesu anakugusa, Yesu anafungua hata moyo wako. Yesu gusa, gusa hiyo moyo inayokaa jiwe. Yesu gusa, Yesu gusa, Yesu gusa, Yesu gusa, Yesu gusa, gusa sasa, gusa sasa hiyo moyo wa jiwe inabondeka, inabondeka, inayeyuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uzito unatoka, uzito ndani ya moyo unatoka sasa. Roho wa Bwana, Roho wa Jehova anaachilia, anaachilia, ya, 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 anaachilia, anaachilia. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, ya, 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 anaachilia, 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 ona, anaachilia, anaachilia, anaachilia mkono wake juu yako, anaachilia mkono wake juu ya nyumba yako. Ya, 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 ya. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana anaachilia, Anaachilia nguvu zake kwa jina la Yesu.
Baba wetu, katika mwanao, jina la mwanao Yesu Kristo, usiku wa leo tunakuja miguuni pako. Tunakiri kwamba tumesikia neno lako, neno ambalo limetuambia Jehova tuko wepesi wa kusamehe. Mara mingi tumebeba mizigo kwa sababu ya kutosamehe. Mara mingi tumebeba magonjwa kwa sababu ya kutosamehe. Mara mingi tumebeba laana kwa kutosamehe Jehova. Usiku wa leo tukiwa mama wa PAG Bwana, tunaanguka miguuni pako Adonai. Tunaomba utuguze hata mioyo zetu, utufanye tuwe wepesi wa kusamehe. Mahali tulikosa kusamehe waume zetu, utusaidie Jehova. Kuanzia usiku wa leo tunawaachilia Bwana wa mabwana, tunawasamea Baba yetu, tunawasamea Baba yetu, tunawasamea Adonai, tunawasamea Bwana, ili miji yetu ipone, ili watoto wetu wapone. Tumeamua usiku wa leo tutawasamehe mahali tulikuwa na uzito, hata na majirani, hata na ukoo, hata na wachungaji, hata na walimu watoto wetu. Tunaomba usiku wa leo Bwana wa mabwana, Roho wako Mtakatifu anatubonda bonda, Roho wako Mtakatifu anatufinya finya, Roho wako Mtakatifu anatutengeneza. Kuanzia usiku wa leo tunabadilishwa, watoto wetu wanabadilishwa, waume wetu wanabadilishwa, makanisa yetu wanabadilishwa, kwa sababu Yesu amekusudia, hautatuacha, utatusaidia katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, tutie huru usiku wa leo. Wenye tuko na magonjwa kwa sababu ya kutosamehe, tunaomba usiku wa leo utuponye Baba, kwa sababu tumekubali makosa yetu, tumekubali yale tumetenda. Baba, tunajua utatuponya, utatuponya Jehova. Huyo mama ambaye anaumwa na mgongo kwa sababu ya kutosamehe Jehova, usiku wa leo ninaamini amefungua moyo wake Jehova, amefungua moyo wake Baba, na unamsaidia Bwana jinsi ameachilia moyo wake wazi, nawe utaguza mgongo wake, anapokea uponyaji sasa katika jina la Yesu. Ninakiri jinsi tumesamea watu Bwana, unaachilia baraka zako, unaachilia uponyaji wako, unaachilia kufunguliwa Baba, unaachilia neema zako. Hatutabakia vile. Shetani apende, shetani asipende, tumeamua usiku wa leo imetosha, hatubaki pale, tunatoka pale, tunainuliwa, tunafunguliwa, tunatiwa huru, tunapona. Kanisa letu la PAG linapona, watoto wetu wanapona, waume zetu wanapona, mandugu zetu na madada zetu wanapona, kwa sababu usiku wa leo tumekutana na wewe. Tumekutana na wewe. Na yeyote anayekutana na Yesu habaki vile. Yesu anatenda jambo. Wengine mtaona mambo Yesu anatenda, itakuwa kama ndoto kwenu, lakini haitakuwa ndoto, kwa sababu Yesu amekusudia atatenda. Yesu amekusudia atatenda. Shetani apende, shetani asipende, Yesu amekusudia. Ramazakataba atatenda, atatenda, anatenda. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Thank you, thank you. Tupigie mwalimu wetu makofi. Asante. Tupigie Mungu makofi kwa kazi nzuri. Tupigie mtumishi wake Rev Jovlet makofi. Asante. Asante. Mungu awatende mema, Mungu awabariki. Turuhusu tusiwaweke tena zaidi. Kesho ni siku.
Tuweze kuondoka kwa ajili ya kupumzika. Kumbuka tuko na ibada hapa saa 11 asubuhi. Usikose. Rev Sarah atakuwa pamoja nasi hiyo asubuhi. Kuja tuendelee pale tumefika. Mungu akaweze kuendelea kutimiza makusudio yake ndani ya maisha yetu. Rev Alice, Mama Mchungaji Ogwedhi, njoo uairishe. Asante. Mama Wilaya Ogwedhi District. Thank you.
Thank you. Shall we all stand and pray? Eternal Heavenly Father, we thank you for this bright evening, Jehovah Lord. We thank you for your word that has gone forth. We thank you for your servant, Joblet. We thank you for all that we have gathered from morning up to this time, Lord. You have blessed us. We have received your spirit. We are filled. We are happy we are going to rest when we have you in us, Lord Jesus. Bless all of us as we are going back to our resting places, Lord, until we meet again as planned in Jesus' name. And may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God the Father, the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forevermore. Amen. Have a blessed night.